Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nipende kuwakaribisha sana BASATA. Nadhani tunafahamiana. Mimi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA. Nimeuliza swala la msingi kwamba leo alikuwepo Wasafi, alikuwepo Rich Mavoko. Ni kweli tulikuwa na kikao na hawa ni wasanii, hapa ni nyumbani kwao, na tumezungumza tumezungumza nao basi. Kwa hiyo kimsingi hakuna tatizo lolote kati ya Rich Mavoko si na Wasafi. Kwa hiyo tumekubaliana, tumezungumza, tukamaliza kikao chetu. Nadhani ndio kwa kifupi tu hivyo ndicho naweza kukizungumza. Nadhani umezungumzia masuala sio kwenye mitandao, nasema si tulikuwa na kikao na vitu vingine vya ndani sana, tumekubaliana, tumezungumza. Hasa hayo masuala ya mitandao, maana yake mitandao kila mtu anaandika anavyotaka. Nimesema tumekaa hapa ni nyumbani kwao, tumekubaliana, tumezungumza, mambo mengine ni ya ndani kati ya baraza na wasanii hawa Rich Mavoko na Wasafi.
Kwa hiyo kauli ni kwamba Richard Mavoko ataendelea kubaki WCB.
Sasa hilo unazungumza wewe, umesema tumezungumza, wewe hilo ni jibu lako nadhani.
Yaani nimeuliza kwamba ni
Nimesema tumezungumza, tulikuwa na kikao hapa ni nyumbani kwao, tumezungumza, tumekubaliana na wao. Nasema mambo mengine ni ndani ya kikao baraza na wasanii wake. Tukifika sema kwamba hawa wako sawa, sema kimsingi kama tutakuwa na kingine zaidi ya hapo basi tutaambiana. Ishu ya mkataba, sema kwa mara zote baraza alizungumzia mkataba, sema kwamba tulikuwa na taratibu, tumepokea mkataba, tumeupeleka katika mamlaka tena nilikuwa nazungumza kabisa, kuna kamati ambayo ilikuwa imeundwa na mheshimiwa waziri mwenye dhamana masuala hiyo. Kwa hiyo issue hapa ni issue mkataba, sizungumza wazi kabisa kwamba tumepeleka huko sawa, lakini hiyo anaozungumza sijui kulikuwa na, nasema tulikuwa na kikao, tumekaa, tumejadiliana, kama kutakuwa na cha ziada baadaye tutaambizana.
Vipi?
Statement yangu ni hivi, tulikuwa na kikao kama unavyosema, ni kweli tulikuwa na, tumekaa na Rich Mavoko, tukakaa na Wasafi, tukaahidi kwamba tutakaa kikao cha pamoja. Tumekaa leo, tumejadiliana. Mambo mengine ni ya kwetu BASATA, Rich Mavoko na Wasafi. Kwa hiyo hapo baadaye tutawaeleza, lakini tumeshakaa.
Na yani, kwa maana hiyo ni hauko tayari kutuambia maamuzi ya kikao cha leo.
Sasa nikwambie maamuzi ya kikao, mambo ya ndani kati ya BASATA na Rich Mavoko na Wasafi.
Ila yani hiyo ni ahadi yako ulituahidi kwamba
Na nawaahidi kwamba kama kutakuwa na kitu kingine au kutakuwa na kitu kingine tutazungumza.
okay.
Lakini leo tumekuwa na kikao kizuri.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.